Tume fulani na fulani na fulani wameitwa timu ya taifa.
Yeah. Maana yake mlipata barua ya Manula, Beno, Mzamiru, si ndio?
Mzamiru.
Yes.
Barua ya Kapombe na Zimbwe mlipata?
Sidhani kama ni confirm. Bwana Chiko yuko nje? Sidhani kama imekuja.
Okay.
Yep. Na inakuwa ni barua moja yenye majina yote.
Hiyo majina yote, si ndio? Kwa hiyo barua ilikuja lakini hauna uhakika kama jina la Kapombe na Zimbwe lilikuwepo.
Barabara. Lakini tunaweza tukathibitisha vile vile.
Muda si mrefu, sio?
Au unasemaje bana?
Kwa sababu kwa hapo ulichokisema hapo nakumbuka ofisa moja wa media ambaye alikuwa kipindi cha Sir Alex alikuwa na tabia ya kusema we cannot deny
Yaani hoja yako bwana George ni kwamba kwa nini Shomari na Kapombe Shomari na
au agree.
Shabalala.
Shaba hawajaitwa national team?
Shabalala.
Si ndio?
Na nitaka kujua kama taarifa imekuja
Kwa unataka kujua sababu za kutoitwa kwao zinatoka kwao wao wenyewe. Dakika moja.
wenyewe.
Dr.
Yes.
Sule, mambo vipi bwana? Safi bwana. Hivi Dani Kapombe na Shaba ulikuja wito wa kuitwa national team? Ah, okay. Sawa. Asante bwana.
Mambo yanaenda kwa uthibitisho. Jamani, hiyo ilikuwa ni simu ya moja kwa moja.
Alafu live.
Hawajaitwa.
Okay, basi
Okay.
Kwa hiyo sababu za kutoitwa kwao hazitoki kwa wachezaji.
kwa wachezaji wala imetoka kwa wahusika.
Ni sababu za kitaalamu
Imetoka juu.
Okay.
za mwalimu mpya, pengine kaona hawa ni fit kwenye vita yangu huko mbele.
Yeah.
Basi case closed.
Sasa hilo limeisha. Hilo limeisha
Tulikuwa tafuta hiyo sababu.
Tunataka tu
Kwa
na
uthibitisho kutoka kwa club.
baada ya hapo sasa wanaohitaji sasa wataendelea.
Mnaohitaji majadiliano zaidi.
Si tumewapa content, yani
mimi
Oh yes.
content tumewapa na wakina nili huko waandike source Wasafi Media.
kabisa na mimi huwa ni mwepesi sana kupongeza.
Chanzo Wasafi.
Ahmed Ally, endelea kuwa mwazi hivyo hivyo katika utendaji wako wa kazi.
Asante.
Sawa, tunaendelea juu ya Simba. Tumezungumza hapa kwamba tayari kampeni zimeanza hizi, lakini ratiba nzima, ule mchoro, ramani imekaaje mpaka kufika siku ya Jumamosi?
Ya leo tuko hapa Wasafi tuna kiamsha. Unajua Wasafi ni kama redio ya taifa ya nchi hizi, Kwa lazima uanzie hapa kwanza.
Kwa kweli.
Hii ni yetu sote.
Kwa sababu dunia inasikia kupitia
Naam.
Nasikia na inaona.
Wasafi. Na inaona kupitia, yes.
Kuna kijiji huku YouTube hatari kabisa.
Kwa hiyo lazima uanzie hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mnyama. Tukitoka hapa majira ya saa 5 saa 6 tutakuwa kwa Nevada hapo. Nevada ni mmoja kati ya wadau wetu wakubwa sana wa Simba Sports Club.
Okay.
Yes, ni mtu ambaye huwa ananunua tiketi za Platinum 10, 20, yani huwa hawazi. Kwa hiyo ni mdau wetu mkubwa sana. Kwa hiyo tunamtembelea ofisini kwake pale, tunakwenda kumwamshia kidogo Kigoma. Baada hapo jioni itakuwa ni program ya mazoezini kule Bunju. Kesho Jumatano ni funga kazi. Kesho tunakwenda kukiamsha ukanda huu wa kusini na kuwa yes. Kesho tutaanzia Gongo la Mboto kidogo, tutawasalimia na baada hapo tutakwenda zetu Pugu Mnadani wanakouza ng'ombe. Tutakwenda pale Pugu Mnadani kwenda kuwasalimia wauzaji nyama, wachinjaji na watu wa maeneo yale ya Pugu Mnadani.
Mle nyama kidogo.
Tutakula nyama sana mbuzi. Tutafanya balaa kubwa sana pale Pugu Mnadani. Tunakwenda kuangalia namna ambavyo mbuzi wanachinjwa, ng'ombe wanachinjwa, ili tuchukue maarifa ya kuchinja tukamchinje Horoya siku ya juma ngapi? Siku ya Jumamosi.
Ndio.
Tukitoka Pugu Mnadani mdogo mdogo sasa tunapita napita shule ya Mwalimu Nyerere pale Pugu sekondari yao, mdogo mdogo tunakunja zetu Pugu njia panda, tunakwenda kutafuta Chanika Msumbiji.
Nasogea. Lo.
Chanika Msumbiji unajua ni kama nchi fulani yao hivi, ina watu wengi kweli kweli, watu wa Chanika wale.
Kwa hiyo tunakwenda kufanya balaa kubwa pale. Wenzetu wa tawi la Simba Chanika Msumbiji wameandaa shughuli kubwa sana pale Chanika, lakini kabla ya kuweka kituo pale Chanika, tutafanya ziara kidogo ya kuzunguka maeneo yale yote ya Chanika, kuwaambia wanachanika ya kwamba Simba yuko hapa na Jumamosi ana jambo lake Benjamin Mkapa. Kwa nini Chanika? Kwa nini Pugu? Watu wa maeneo haya ya huku Chanika sijui, huwa wanajiona.